Yaani mke wangu, yani kiuno ndo kiuno kinashika sana mpaka nashindwa kuelewa ni nini tatizo.
Pole mume wangu.
Sema vipimo vyote nimefanya, ndo inabidi tu nisubiri majibu.
Habari zenu?
Salama.
Salama dokta.
Samahani kidogo, samahani kwa usumbufu. Nani anaitwa Kijiko?
Ni mimi hapa dokta.
Wewe ndo unaitwa Kijiko?
Eh.
Mimi nina maswali juu yako kama mawili.
Eh.
Hivi Kijiko umepewa na wazazi wako au ni majina ya mjini haya? Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna majibu mawili ambayo naweza ukapata tatizo ambalo linakuwa ni kubwa, ili tujue kwenye cheti tunaandika jina gani. Kwa sababu mzazi kama mzazi, mama kama mama hawezi kukubeba miezi 9 tumboni mwake, alafu akakuzaa akakuita Kijiko. Kijiko, una miaka mingapi?
Sio unaniuliza swala la umri ndugu yangu. Mimi si nimetoka ndani huko kufanya vipimo vyote hao. Dokta.
Huyo mgonjwa anakufa kwa jeuri zake. Anakufa kwa jeuri zake.
Dokta, mbona sikuelewi?
Kijiko, nimekuuliza una miaka mingapi?
Dokta, nini niambie matatizo, ugonjwa niliokuwa nao unaonisumbua ni ugonjwa gani basi? Mimi sijabeba kadi ya kliniki.
Hujabeba kadi ya kliniki.
Eh.
Una jeuri. Haina shida.
Mke wangu.
Huyu daktari mbona simuelewi mume wangu?
Samahani kidogo. Ulipata ruti yoyote ya kwenda pwani? Maana ugonjwa unaonyesha kuwa ni ugonjwa wa pwani pwani. Ulienda pwani siku mbili hizi?
Mimi sio kwamba nimepata, mimi ni mzaliwa wa pwani kabisa.
Ni mzaliwa wa pwani.
Kisiju nyumbani.
Kisiju.
Dokta. Mke wangu
Huyu daktari ana shida gani kwani?
Dokta.
Unajua kizazi umekiunguza. Una watoto wangapi?
Na watoto.
Kizazi kishaungua.
Sasa kwani tatizo ni nini dokta? Mbona unielezei sasa una
Usiite shemeji, so dokta. Basi ndio kizazi chako cha mwisho, narudi.
Sasa mbona ongei majibu anachoniuliza mimi hata Dokta. Dokta.
Mume wangu naumwa, kaa chini.
Samahani, nimesahau kidogo umri. Una miaka mingapi? Anyway, naomba nitoe majibu. Una malaria mbili, jitahidi kufanya jambo la kuweka chandarua. Njoo uchukue dawa.